Nizungumze naye tuone kwa upande wake yeye anaonaje vile ligi inavyokwenda, lakini pia kuna maneno mengi sana anasema mwananchi inakuwaje?
Mambo vipi mzee?
Poa kama kawaida bwana, sasa hivi mnanenepa ndugu yangu,
Ah, fresh, mesha vipi? Yaani sana vitambi yani ile sana tu yani.
kitambi kinatoka.
Vitambi yani vinatoka yani sasa hivi.
Nilipiga stori na wewe mwaka jana ulikuwa umepauka,
Sana sana. Si unajua tena mzee mambo alikuwa sio mambo. Lakini sasa hivi yani raha tupo yani. Raha raha yani.
Tabasamu linaonekana
Yaani sasa hivi tukiingia kwenye daladala nikipiga uzi huo. Yaani mtu wa Simba lazima ainuke, ananipisha siti yani.
nakupisha.
Ananipisha siti sasa hivi. Ingia daladala yoyote na uzi wa Yanga. Mzee, yani lazima upate siti. Simba lazima ainuke yani. Hana haki tena, ataongea nini mzee?
Simba sasa hivi ni wanyonge.
Yaani mambo mabaya, mambo mabovu yani. Hata walete sijui nani, sijui Miquissone, sijui nani, hata walete nani, hamna kitu sasa hivi pale. Hamna kitu yani. Si tushatimia sasa hivi. Tushatimia na diesel ishakolea mzee. Diesel ishakolea, ishachanganya vibaya mno. Yaani mwendo wetu mzee, mwendo wa Duma mzee yani. Unamjua Duma? Mwendo wa Duma. Yani ni hapa yani. Ni mwendo wa mpela, tunapeleka mpute mpute yani. Hatari.
Mtani wako umecheza juzi, maneno yamekuwa mengi sana,
Ndio. Ah, si unajua michongo michongo mingi, lakini si hatujali. Si hatujali. Michongo michongo, si penalty, si red kila mechi, si nini, penalty nyingi ni za kutosha. Yaani hizo hazitusumbui yani, hazitusumbui. Baskeli ya miti hiyo tushaizoea hiyo.
lakini kweli Yanga pia kwani si penalti hizo anapata, lakini
Ah, tunapata lakini si unaangalia situation. Unamkuta Feitoto yule mtoto akimgusa yule bado mdogo ujue. Unaona, kwa hiyo refa lazima afunike. Unaona, sio kina wazee wazee, yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo lazima refa amlinde yani. Si unaelewa? Lakini penalty hizi za mchongo mchongo jana tuta lile hata alieleweki. Simba wenyewe wanajua basi offside au namna gani, wanaambia bwana refa anakuambia weka pale. Huyo yani wenyewe hawaelewi nini kinaendelea. Umeona? Ndio kama hivyo yani.
kwa moto huu ambavyo unaenda Simba ametoka kushinda kwa mechi yake ya juzi, japokuwa watu mashabiki wa Yanga mlikuwa mnaomba Simba apigwe.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga bwana walikuwa na pressure juzi kuliko hata mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mnaombea njaa wenzenu. Unahisi ligi bwana inavyoenda kwa hii inaenda kuwaje?
Sisi ubingwa uhakika. Hilo kwanza hatuna shaka. Ndio maana vitambi sasa hivi vinaonekana. So, yani ubingwa huko hakuna doa tena.
Acha wewe. Wewe bwana wewe.
Huko sisi tushamaliza.
Lakini si miaka yote ndio hivi hivi.
Ah, miaka yote wapi ndugu yangu? Si hapa katikati mili mitatu hii.
Bwana bwana.
Unaona, hii hapa tu.
Bwana mtakuja kulia wananchi.
Ah, hamna kitu kama hicho bana. Hamna kitu kama sawa, mpira tunaweza tukapoteza mechi moja, umeona? Yaani mwaka huu tukifungwa sana ligi hii mwaka huu msimu huu, labda mechi hii moja, mechi moja tu.
Acha mambo yako. Acha mambo yako.
Moja tu, moja.
Kwani miaka yote ilikuwa?
Ah, hiyo miaka ya nyuma shehe wangu. Sasa tunaongelea.
Miaka yote ilikuwaje? Lakini watu si wamezoea Yanga hivyo inakuwa inafanya hivyo ile.
Huko tushatoka huko. Tushatoka.
Ndio mmetoka huko sasa hivi mko wapi?
Sasa hivi uhakika, sasa tuko level nyingine mzee. Tuko level za mbali. Yaani mbali sana yani. Sasa hivi hata washushe nani pale. Unaona? Watoto wadogo tu watawazuia. Alafu wana pointi zetu hizi. Wana pointi zetu hizi zilizobaki. Hizo lazima wazitoe hizo. Wana pointi zetu tatu. Unaona? Kwa hiyo katika hizi game walizopoteza kuna game nyingine lazima tena wadondoshe tena hizo tatu. Sasa ubingwa uko wapi hapo?
Bwana, mashabiki wa Simba wanalalamika, wanasema Yanga mnacheza mechi zao.
Ah, kucheza mechi zao kivipi sasa?
Mnacheza na marefa.
Ah, hakuna kitu kama hicho. Marefa wapi bwana? Sasa jana refa tumecheza naye.
Maamuzi mnatoa timu mnazipa sana hera ili mradi zifunge Simba, zikazie Simba.
Ah. Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
Alafu zikicheza na Yanga timu zinakuwa nyoro nyoro kushnei kabisa.
Hamna, ni uwezo tu. Unajua ukicheza na mtu mzuri lazima mpira uonekane. Utaona mbona wanaonea sana, mbona jamaa leo hawako vizuri nini? Hii level nyingine sasa hivi, hii level yani sio level tena ya kuforce. Sisi hatuforce, unajua sasa hivi. Sisi hatuforce. Kipindi hicho ndo tulikuwa tuna force kweli. Zinapigwa ndefu hiyo, ndani akipata kaitungua, nani akipata kaitungua. Sasa hivi hatuendi hivyo. Tunakwenda draft sasa hivi. Tunapiga draft la Nabi. Unaona bana?
Kuna kamati ya ufundi ya wazee wa Yanga ambao kazi yao ni kufanya mambo yetu yale.
Kamati ya hapana, unajua Kiafrika sawa. Kiafrika hivyo vitu popote vipo yani. Umeona wazee wanakaa na nini, lakini mwamuzi kabisa ni dakika 90. Dakika 90 uwanjani hizo ndo zinaamua. Umeona?
Kama hivyo basi Sumbawanga kungekuwa na timu ya ligi kuu mzee, lakini mimi tangu nimezaliwa sikusikia timu ya ligi kuu natoka Sumbawanga. Umeona? Au kungekuwa na timu Bagamoyo kwetu hapo mzee. Lakini mpaka leo ile ndo hivyo yani, mwisho huko la pili la kwanza ndo mwisho yani huko. Umeona? Kwa hiyo mpira bwana ni dakika 90, mpira uwanjani. Na sasa hivi mambo ya sayansi yamekuja, yani hizo nyingine ni porojo tu mzee. Hizo sio wanatoa hela, sio wanafanya nini, hizo porojo tu, hata kwenye kanga zipo mzee. Mwana, lakini wewe soka si inaonekana, yani unaona kabisa yani. Na usifikiri labda wale watu hawautaki ule mpira tukicheza nao wanautaka, lakini sasa unaupataje? Kwa hiyo maana unaweza ukaona watu wanatochi uwanjani namna hii, wanausaka. Sasa nyingine wanashika viuno kabisa. Ni sio kwamba hawautaki, yani wanafanya kuangalia tu ule unaenda
Wachezaji wa Simba mnawalipua sana ndugu yangu.
Hamna, wale washachoka kwanza.
Sasa si watoto wale wadogo tu wakina Kibu Dennis, wakina nani, watoto wadogo kabisa wale.
Hamna kitu.
Kwani Simba ndo kaniambia wazee wako wangapi? Si watu wangapi tu, wawili watatu pale.
Sawa, lakini si unaiona timu, unajua timu ikiwa kwenye piki muda mrefu. Alafu sisi hatukuwa kwenye piki, unajua sisi tulikuwa tunaokota okota bana, njoka hapa, njoka hapa. Angalau msimu uliopita kidogo ilikuwa timu kidogo inaanza kuonekana. Sasa hivi mzee, yani sisi tukipoteza mechi hii moja, yani huu msimu mzima tukipoteza sana mechi moja, na sio ya Simba. Ipo timu utapoteza, lakini mechi moja ndio tutapoteza sisi. Hatuwezi tukapoteza mechi mbili msimu huu. Umeona pale nyuma kuna mtoto mdogo anafanya kazi za kiume pale.
Nani?
Anaitwa Jobu huyo. Yani we acha bana. Kuna mwenyewe pale Nondo. Sasa unapita wapi?
Kwani Simba hawana?
Nani sasa?
Inonga, unamjua Inonga?
Inonga mtoto mdogo tu. Inonga alikutana na Nonga siku ile kakaa.
Wewe mbona Mayele alivyopata shida?
Nonga kakutana Inonga kakutana na Nonga kakaa.
Na Nonga.
Na Nonga Mbeya City kakaa.
Mbeya City.
Umeona?
Mimi kivumbi mnacho?
Wale wanapasuka.
Mnacho kivumbi.
Tena wale mtasema sio wametuachia yani. Kwa sababu si hatuforce unajua. Si tunacheza mpira sasa hivi wa kitabuni. Mpira wa kitabuni unaeleweka na njia zake. Umeona? Yaani mpaka kwa hiyo bwana ndio hivyo, sisi msimu wetu wala hatuna pressure, hatuna shida. Yanga waendelee kunenepa na sio mwaka huu tu mzee.
Mtani lakini kaanza kushinda naye.
Yaani mzee hapa
Ya, umeona mpira la juzi lilopigwa pasi nyingi sana.
tuna misimu tuna
Umeona pasi za juzi?
pasi sawa, wanapiga pasi. Si unajua wale watoto walikuwa wamerudi. Watoto walirudi nyuma, umeona?
Wananchi wanaogopa sasa hivi. Unaona huyu jamaa kaanza kushinda huyu sasa.
Bana asa mabambia tu juzi matuta kama hayo. Wewe unafikiri bila tuta ile kulikuwa na nini pale? Bila tuta pale hamna kazi. Na mechi ngapi hiyo? Bila tuta mambo hayaendi. Mwana michongo tu hiyo, lakini licha ya michongo yani.
Sasa anaangushwa anashika kweli. Kwani hajashika ile.
Kushika tafu ni wanashika, lakini sasa unakuta ile ngoma ile
Na kwa nataka niambie penalty halali sio halali.
ngoja walete VAR sasa hivi.
Ile penalty halali sio halali.
Ile penalti bwana.
Ulivyoiona wewe mwananchi.
Mimi nilivyoiangalia ile penalti, yani hakuna ile ya moja kwa moja yani.
Kwa hajaishika.
Yani ni kama nusu kwa nusu hivi.
Mwananchi.
Ni kama nusu kwa nusu hivi.
Wewe mwana mbona unaongea kishabiki?
Haijajaa ile kimichezo kabisa, ile penalti haijajaa ile.
Wewe unaongea kishabiki, unaongea kimichezo.
Unaona penalti iliyojaa unaiona tu.
Alafu nyinyi penalty za Simba za mwaka huu mnazikataa sana. Ile wenzenu wanazikubali mbona?
Hamna, wao wenyewe si wanga tu. Wao wenyewe wanga vile vile.
Lakini nyinyi penalty zenu wanazikubali.
Wao wenyewe wanga, si wanachonga.
Wanasema mashabiki wa Simba wa Yanga hawako fair.
Hamna. Soka ni fair tu. Si wenyewe tuko fair vile vile.
Umeona Manara bwana anawawasha, anawaumiza sana wa Simba hizi.
Wale si yule yuko kwao au sio? Unajua mtu akirudi nyumbani tofauti na alivyokuwa ugenini, sio? Kwa hiyo yuko nyumbani, mwache aongee.
Lakini Manara watu wanasema ni Simba mpaka sasa hivi.
Yule ni kijana wetu bana.
Wanasema anafanya vile kwa sababu kumkomoa Mo, lakini sio kuikomoa Simba.
Hamna. Yule ni kijana wetu. Kwani Mo ana maisha yake bana. Mo huwezi ukamkomoa, utajikomoa mwenyewe tu. Yule pale yuko nyumbani hana pressure, unaona sasa kitambi kinatoka. Umeona bana. Kwa maisha yanaendelea yani. Burudani kabisa yani.
Moto wa Fiston Mayele kwenye kupachika mabao. Wananchi.
Moto ndo ule ule. Moto japo sometimes unaona wanamkamia nini, umeona bana. Lakini yani mimi nafanya kwa mkono yani ile pa vitu ile pa. Sasa mimi nafanya kwa mkono, yeye anafanya kwa miguu. Kule yani.
Wewe unafanya kwa mkono.
Mimi nafanya kwa mkono, Mimi nafanya kwa mkono kile kitu kinapigwa juu kwa juu ya namna hii. Yeye anafanya kwa miguu. Mimi si mzee. Tushaacha hivyo vitu, umeona.
Kuna Simba kuna mchezaji gani ambaye unaweza kufanyisha kiwango cha kina Mayele?
Kwa sasa hivi pale hamna.
Bwana.
Hamna.
Hamna.
Kagere?
Labda waunganishe kama Labda waunganishe mbele pale.
Kwani Kagere umuoni? Kagere kwani uwezo huo?
Kagere hamna kitu mle.
Yupo mtu pale John Bocco, wewe Boko.
Kagere mikono imekaa kama kaa namna hii, muda wote anacheza faulu, muda wote anacheza faulu.
Sawa, mchezaji bora msimu uliopita John Bocco yupo.
Yani hapo ndo unaenda kwenye magarasa kabisa yani. Yaani baada ya kuhesabu nazi wewe unaanza kuhesabu makoroma.
Tena huyu yupo Mugalu.
Yani hamna kitu, watu washakwisha.
Kwa kusema Simba hamna ma striker.
Hamna kitu mbele pale. Wale sio wa kutafuniwa. Sasa unamwona Mayele, ball control, ball balance.
Kiboko hatari.
Hamna kitu sasa hivi ameisha.
Boko akianza kufunga tu, akianza kutia bao tu.
Hamna kitu. Hamna kitu. Yaani pale sasa hataki enda makambo pale. Yaani anakuwa nyota yani. Pale mbele. Tukiwauzia makambo pale atasumbua sana. Ndio hivyo mwanangu, si sasa hivi level nyingine yani. Kwa Mayele ataendelea kuwapiga sana yani. Yani hata uweke beki gani, wao wenyewe wanamjua yani. Babu alikuja akapigwa tobo. Kazunguka mtu huyo anaondoka, anacheza foul. Unaona bana, nini sasa?
Bwana, huo ni shabiki wa Yanga amekuja kupiga naye story kuhusiana na ligi yetu vile ambavyo imeendelea. Hizo ni tambo za mashabiki. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanavimba kweli kweli, wanatembea kifua mbele. Anakuambia kwamba sasa hivi tukikutana hata kwenye daladala, na shabiki wa Simba nikiwa nimevaa jezi yangu ya Yanga, shabiki wa Simba ananipisha kwenye siti. Ananiambia mwananchi kaa bwana, huu ni muda wako bwana. Bwana, siku nyingine tutapiga story nyingi zaidi. Lakini sasa hivi mnavimba kweli kweli.
Baya yani, tuna majipu sasa hivi. Tunatembea namna hiyo.
Hatari.
Poa.
Poa.